السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla atujalie ufahamu na aturuzuku kuyafanyia kazi yale ambayo tutajifunza. Hakika mada niliyopewa ni mada muhimu mno, hasa katika zama hizi, tishio la kuenea kwa ushoga na usagaji katika jamii, ndiyo hadithu zamani. Mada niliyopewa ndiyo fukuto la mazungumzo katika zama hizi Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Kwa muda jinsi ulivyokuwa mdogo, mimi nitapenda nigawe mada yangu sehemu tatu kuu, na kila sehemu nitanyofoa kidogo katika mengi ambayo yapo kwenye sehemu hizo. Jambo la kwanza nitazungumzia sababu za mmomonyoko huu wa maadili zinazopelekea ndoa za jinsia moja. Lakini jambo la pili nitazungumzia madhara. Jambo la tatu nitamalizia kwa kinga na tiba insha Allahu taala. Ndoa za jinsia moja, ashudhudhul jinsi, au kwa lugha ya kisasa inatumika ushoga na usagaji. Inawezekana wakawa wameoana au hawajaoana, madamu ni mapenzi ya jinsia moja, hao wote tunawakusudia kwenye mazungumzo haya. Ukirudi katika historia, uovu huu wa kwanza waliotajwa kwamba ndio walioufanya kwa mujibu wa Qur'an ni watu wa Nabiyullahi Lut alayhi salatu wassalam. Na Qur'ani imewataja watu hawa kuwa ndio watu wa kwanza kwa lugha inayofasirika hivyo, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Wakati Allah anatueleza uovu wao, akatueleza kwamba hakuna yoyote aliyetangulia kufanya uovu huu kabla ya kaumu Lut. Lakini baada yao, kama ambavyo wema unarithiwa, kadhalika uovu unarithiwa. Baada ya watu wa Nabiullahi Lut, jamii zilizokuja mashuhuri zama hizo, Waroma, Wagiriki, Wayunani, nao pia waliingia kwenye tuhuma hizi na uovu huu. Mfano, miongoni mwa jamii ambazo ziliathirika zama hizo ni wafuasi wa Adonis. Adonisi huyu alikuwa ni kiongozi fulani aliyetengeneza wafuasi wake. Kwa hiyo ikawa kuna ibada au kuna kundi linajulikana kwamba hawa wafuasi wa Adonis, na ibada yao kubwa ilikuwa ni kuabudu sehemu za siri. Kwa hiyo hili likawaathiri mpaka kuhalalisha ndoa za jinsia moja. Lakini pia katika watawala wa Roma zama hizo kulikuwa na mtawala mmoja anaitwa Nero. Huyu katika historia yake inaelezwa kwamba aliwahi kuwaoa wanaume wawili. Yeye ni mwanamme, aliwahi kuoa wanaume wawili kama wake zake, na sherehe zikafanyika, tena sherehe kubwa. Karne ya 19 Marekani pale katika mji wa Boston kuna ndoa ilikuwa mashuhuri sana inaitwa Boston Marriage, na wafuasi wa dini ya Kiyahudi waliokuwa wanaishi katika mji huo wenye imani hiyo, katika mambo ambayo walikuwa wanayaona kuwa ni halali ni pamoja na ndoa ya jinsia moja. Mwanamke anaweza kumwoa mwanamke mwenzake, mwanamme anaweza kumwoa mwanamme mwenzake. Lakini katika fukuto hilo wa Protestant walijaribu kuplay part yao wakati huo, japo mambo yalikuja kubadilika. Waliwahi kuplay part yao katika kupinga ndoa za jinsia moja, na maeneo ambayo walifaulu ni mengi, Marekani, Ufaransa walifaulu. Karne ya 16 kwa mfano, Katika kupiga vita ndoa ya jinsia moja, Ufaransa palikuwa pamewekwa adhabu za aina tatu kwa hatua tatu. Adhabu ya kwanza, atakayeshiriki kwenye ndoa ya jinsia moja, na hizi adhabu sana sana zilikuwa zinawahusu wanaume. Adhabu ya kwanza, mwanamme anaasiwa. Kama hata koma ataendelea, na sijui ataendelea kwa namna gani. Kama hata koma anakatwa viungo vyake vya siri. Kama hajakoma, adhabu yake ya mwisho ni kutiwa kibiriti na kuchomwa. Ufaransa, japo sasa hivi mambo yamebadilika. Lakini pia katika mji wa Florida Marekani, mwaka wa 1566 walikuwa wapenzi wa jinsia moja, wanandoa wa jinsia moja, hukumu yao ni kuuawa. Mambo yakaendelea hivyo, yakabadilika. Upepo ambao tunaishi nao zama hizi, ukienda huko huko magharibi, ambapo ndio chanzo cha kueneza propaganda nyingi, na wengi miongoni mwetu wamewafanya wa magharibi kuwa ndio vioo vyao, ndio sehemu ya kuiga. Hivi sasa katika sehemu ambazo zinaongoza kwa mmomonyoko wa maadili ni pamoja na miji ya magharibi. Ndoa ya jinsia moja imekuwa ni halali kabisa kwa masharti makuu mawili. Sharti la kwanza, huyo anaingia kwenye hiyo ndoa awe ameshabaligh. Sharti la pili, iwe kwa ridhaa yake. Na katika makala zilizokuwa zinaenea Marekani kuhusiana na jinsia, sisi tunavyojua jinsia zetu sio khiari zetu. Yaani aliyezaliwa mwanamke ni mwanamke, aliyezaliwa mwanamme ni mwanamme. Lakini huko utaratibu wao mpaka hivi sasa mtu ana khiari ya kuchagua jinsia anayoitaka, kwamba huyu kazaliwa mwanamme, anasema hapana, mimi si mwanamme, mimi mwanamke. Na unatakiwa umzingatie kuwa ni mwanamke. Ukimuita mwanamme anaweza kukushtaki. Kadhalika aliyezaliwa mwanamke anaweza akaamua kwamba mimi hivi sasa ni mwanamme, niiteni mwanamme. Ndio maana wana transgender wanaweza wakabadilisha jinsia na wana uhuru wa kufanya hivyo. Sasa ndoa za jinsia moja kwao zimehalalishwa kwa 100%, kiasi ya kwamba imefika wakati wale ambao wanalipinga hilo hawana nguvu ya kusema, kwa sababu wameghilibiwa kila upande. Ukienda kwenye haki za binadamu, watu wa ndoa ya jinsia moja wanatetewa, na mara nyingine kuna viongozi wakubwa walokamata hatamu kwenye siasa, nao pia ni waathirika. Kwa hiyo sio kwamba kule hakuna wapingaji wa ndoa za jinsia moja, wapo, lakini hawana uhuru wa kusema. Katika watu waliopewa nguvu za kulindwa na waliopewa himaya kubwa ni watu wa ndoa za jinsia moja, wawe wanawake au wawe wanaume. Ukijaribu kumchokoza hata kwa ishara, usalama wako unakuwa uko hatarini. Kuna msamiati kule wanaotumia phobia ashudhudh aljinsi, homophobia nafikiri wanaita kitu kama hivyo. Yani wewe ukimsema vibaya tu unaingia katika kundi hilo, na mwisho wako siku ya siku unakuwa ni mwisho mbaya. Nimetoa tu picha kwa mukhtasari jinsi hali ilivyo. Naomba baada ya haya mniruhusu niparaze kwenye nukta zangu kwa haraka haraka kuangalia sababu zinazopelekea mmomonyoko huu wa maadili, hasa kwenye hizi nukta mbili, nikimaanisha ushoga na usagaji. Ni maneno magumu, lakini lazima tuyatumie ili tuelewane. Sababu kubwa hasa katika zama hizi, na ndiyo sababu number 1, alistishhad bil abhath alilmiya almaghluta, ni kuegemea kwenye research za kielimu zilizokosewa au zilizobanangwa. Hao wanaotuletea hizi hoja wanatuambia kwamba binadamu kwa maumbile yake analo hilo hitajio, bimaana mwanamke anaweza akamhitajia mwanamke mwenzake kama mwenza, mwanamme anaweza kumhitajia mwanamme mwenzake kama mwenza. Alafu anatuambia hizi ni research za kisomi, lakini ni za uongo. Sio kwamba hazipo, zipo, bali ni za kutengeneza. Ndio maana research hizo zimepingwa na research nyingine nyingi tu kwamba hii si sawa, japo Hizi research zinazopinga hazitangazwi kwa sababu haziendani na matakwa ya dunia. Mwaka 1973 wadhibiti wa hali za binadamu Marekani walithibitisha kwamba wapenzi wa jinsia moja hawa ni waathirika katika nafsi zao, na kushiriki kwenye mapenzi ya jinsia moja sio matakwa ya kimaumbile. Walithibitisha hivyo mwaka 1973. Lakini wenye jambo lao wakaja juu, wakaandamana haraka sana, vikao vingine vikakaliwa, hiki kipengele kikatolewa, kikawekwa kipengele kwamba wanaoshiriki jinsia moja tatizo lao ni kwamba hawataki kujikubali kwamba wao ni wa kushiriki ndoa za jinsia moja, kwa hiyo wanapingana na utashi wa nafsi zao. Miaka 4 mbele, takriban 69% ya madaktari na wao wakaja kubainisha kwamba hapana, ndoa za jinsia moja au mtu kuwa na hamu ya kushiriki mahusiano ya jinsia moja sio hali ya kawaida, bali ni hali ya maradhi. Research ya mwisho mwisho iliyofanyika katika kumbukumbu, inawezekana zipo nyingine baada ya hapo, ni mwaka 2014. Sampo kutoka kwenye watu 400, hakuna hata mmoja ambaye vipimo vimethibitisha kwamba kupenda kushiriki ndoa za jinsia moja ndiyo maumbile, halipo. Kwa hiyo pamoja na kupatikana research zinazoonyesha kwamba kitafiti, kimaumbile, binadamu anahitajio hilo la kuwa na mwenza wa jinsia yake, lakini ni utafiti wa kubuni, ni utafiti ambao si sahihi. Sasa katika ulimwengu ambao wanategemea sana tafiti, wameathirika pakubwa. Sisi wa Tanzania sio dunia hiyo, eh? Lile unalopenda ndilo unalotaka, lakini kuna wenzetu kile kinachothibitishwa na wataalamu hata kama sicho, na yeye anajaribu kukiamini na kukitia katika maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo sababu ya kwanza inayopelekea mmomonyoko huu wa maadili ni alistishhadu bil abhath alilmiya almaghluta, ni kutumia kama ushahidi research za kielimu ambazo si za sawa. Na lau ingelikuwa mwanadamu kaumbwa katika maumbile hayo, Uislamu ungehalalisha ndoa za jinsia moja, lakini kwa sababu ni haramu, tafiti zifanyike zitakavyofanyika mpaka mwisho wa dunia, hauwezi kuwa utafiti wa sawa ambao unakuja kuhalalisha hili kama hitajio la kimaumbile. Huo utafiti hauwezi kuwa sawa ila qiyami saa. Kilicho sawa ni kwamba mwanamume anamhitajia mwanamke, mwanamke anamhitajia mwanamume. Ndio maana sheria ikatoa utaratibu kukidhi hitajio hilo, na ni kwa njia ya ndoa. Sababu ya pili, kwa haraka haraka nisije nikaishia kwenye sababu nikawa nimejidhulumu na kujinyanyasa. Miongoni mwa sababu kadhalika, taati almukhaddirat, ni matumizi ya mihadarati. Matumizi ya mihadarati katika maeneo ambayo yalitagetiwa kwa ajili ya kuwaharibu vijana yalikuwa ni maeneo ya Waislamu, ni maeneo ya ukanda wa pwani. Mirungi ilikuwa inaliwa kupitiliza, kokeni inarambwa kupitiliza, kila aina ya mihadarati ilikuwa inaliwa. Sasa ukikutana na kijana ambaye ni mlevi, anakuwa tayari ni maiti anayetembea juu ya mgongo wa ardhi, lolote anaweza kufanyiwa. Kwa hiyo hawa vijana wakiwa katika hali ya kuto kujijua, kunakuwa na mpango maalum wa kwenda kuwaharibu. Hata akili zao nzuri zikirudi, wanakuwa tayari ni waathirika, wanaendelea na huo ubaya. Kadhalika, miongoni mwa sababu zinazopelekea mmomonyoko huu wa maadili hasa kwa vijana wa kiume ni almubalagha fi tajammuli watatayub, ni kupitiliza katika kujipamba na kujipara. Wanaume, sio wanawake. Wanawake wameumbwa katika maumbile ya kupenda urembo. Awaman yunashau fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Lakini mwanamme hajaumbwa katika maumbile hayo.
Mwanamme ni mzuri katika asili yake, wala hahitaji kujipamba. Ndio maana makeup za wanawake sio za wanaume. Sijui kupaka hina ni wanawake, si wanaume. Na mwanamke bila hizi decoration inawezekana akajiona bado hajaumbika. Ndivyo walivyoumbwa. Lakini leo wanaume nao eti wameiga. Utamuona mwanamme nusu saa kwenye kioo, mara kapaka poda, mara kafanya hivi, mara kafanya vile, atatana nywele zake kwa kila design. Mwisho wa siku mpaka mavazi wanayovaa baadhi ya wanaume ni mavazi ya kike. Leo wapo wanaume wanavaa hariri, wapo wanaume wanavaa dhahabu. Huyu mwanamme anatafuta nini zaidi ya kulegea? Maana hariri inalegeza, dhahabu inalegeza. Ndio maana hivi vimehalalishwa kwa wanawake kwa mujibu wa maumbile yao, havijahalalishwa kwa wanaume. Waangalieni wasanii, ndio ambao wanaongoza katika hili. Mavazi wanayovaa sio muonekano, sio wa kiume, hata kama wataonekana ni watu wenye miraba minne. Hii miraba isiwatishe. Mtu hapa ana kiazi, ukifungua tumbo sijui six pack, inawezekana akawa shoga na kiazi chake kabisa. Kwa hiyo cha kuangaliwa ni yale mapito ambayo mtu anapita, na tuwe makini kama muda usiponiruhusu, manake hizi sababu ninazozitaja ili tuweze kukemea hili janga na kutibu, ni lazima tuzitibu hizi sababu. Wewe mzazi, inawezekana una watoto wa kike, una watoto wa kiume. Katika malezi ya watoto, kuwa makini sana na mtoto wako wa kiume, usimlee kike kike. Leo unakuta mtoto wa kiume mama anapika na yeye yuko jikoni kule, yuko na mama. Haina maana kwamba hatakiwi kupika mtoto wa kiume, anatakiwa kupika vizuri, lakini cha ajabu utakuta mama eti anampa umbea mwanawe wa kiume na mtoto wa kiume anampa umbea mama. Mtimue, kaa na watoto wa kike, hawa ndo wanafanana kuwa wambea kama mama yao, kumradhi. Lakini mtoto wa kiume uko naye jikoni eti sio mbaya, unamtuma chumvi, unamtuma bamia, lakini mnapiga story pale, huenda ukamharibu. Kadhalika mtoto wako wa kiume, angalia anapenda kucheza na nani. Mara nyingine mazingira ya nyumbani pia yanaathiri, eh? Watoto wa kike labda wako watatu, wa kiume mmoja, yeye kila saa na dada zake na dada zake na yeye. Hii pia ni hatari. Mwisho wa siku utamuona mtoto wako wa kiume anavaa nguo za ndugu zake wa kike, utasema wanapendana, eh? Huku sio kupendana, anaweza akaharibika huyo. Chukua tahadhari mapema, mkunje angali mbichi. Kuna mtoto mmoja wa kiume ilitokea kwenye familia fulani, anapenda kuwa karibu sana na mamake, na anamuona mamake akitoka kuoga amekaa kwenye dressing table pale, anajipaka sijui vidubwasha gani mpaka anapendeza. Siku hiyo mtoto wa kiume akaingia kwenye chumba cha mamake, naye akakaa kwenye kiti akaanza kupaka lipstick. So mdogo, ni miaka 10 takriban, akaanza kupaka lipstick, akajipaka poda. Ametoka kwa mamake, mama anacheka, we mtoto huna adabu wewe. Ala, ndio imeisha hivyo, ndio umeshalea, umemaliza, unakwenda kuharibu. Kwa hiyo wanaume kujipamba mpaka wakapitiliza kwenye kupamba au kwenye kujipamba ni moja mwa vitu ambavyo vinapelekea kwenye ushoga. Lakini kadhalika miongoni mwa sababu ni idharul mafatin, kudhihirisha, kuweka wazi baadhi ya maeneo ya mwili, baadhi ya maungo ambayo kawaida hayawekwi wazi. Leo wanaume jamani, wakitembea, si wapo wengi wale ambao wanaonekana mashababi wamevaa suruali nusu makalio? Hamna shababi wa hivyo. Yaani ukiona mvulana, inshallah, ukiona kijana amevaa suruali nusu makalio, huyu hatari. Inawezekana hajafika huko, lakini hizi ni njia za kuelekea huko. Nguo tunazovaa zina zipu au zina vifungo. Sasa ukimuona kijana wa kiume daima dawama anapenda kufungua shati lake, haijalishi ni joto au ni baridi, anataka chest yake ionekane. Unaweza ukadhani kwamba anaonyesha kwamba yeye kidume, ana chest, hamna kitu. Hiki kifua si cha kuweka nje kila sehemu, ni sehemu ya mwili inatakiwa istiriwe.
Kwa hiyo kudhihirisha baadhi ya maungo ni sababu ya kupelekea kwenye ushoga. Mkitoka tu mtaani hapo mtaona, unaweza ukakutana na kijana, ukimwangalia kijana mashallah, yani ukahisi huyu shababi, lakini anatembea mtaani na bukta, nguo ya kulala anatembea nayo mtaani, ana kitopu kinamfika hapa nusu mapaja. Ukimwangalia kijana kabisa mashallah, anaonekana mtu wa jimu, sijui mtu wa sini au swad au dali, amejazia. Huku anakokwenda siko huyu. Anaanza kuchukua mazoezi ya kutembea uchi, anaanza kuchukua mazoezi ya kutembea uchi. Miongoni mwa sababu kadhalika, alihmal fi tarbiyati alawlad, ni wazazi kutokuwa makini katika kuwalea watoto. Nimeashiria kwenye mapambo, lakini hapa nitaomba nipanue wigo zaidi. Jamani, mlezi wa kwanza ni baba na mama, na wa kwanza zaidi ni nani? Ni mama. Ndio maana waliwahi kusema wasemaji, al-ummu madrasa idha a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyiba al-araqi. Mama ni chuo, ukimwandaa vizuri mama unaandaa jamii nzuri. Siku hizi tumekuwa busy sana na maisha mpaka hatuna muda wa kulea. Hongereni kina mama mliokuja na watoto wenu, hongereni sana. Lakini leo imekuwa ni maisha ya kawaida, tena maisha ya fahari. Asubuhi baba anatoka anaenda kazini, mama anatoka anaenda kazini, wana mtoto wa miaka 2 bado hajamalizia kunyonya vizuri, anapelekwa day care. Unakwenda kumkabidhi mtu ambaye umemwamini tu kwenye usmati wake, hujui tabia zake ni zipi, hujui maadili yake ni yapi. Watoto jamani, wengine wanaharibika kuanzia huko kwenye baby care. Wewe mama ndiye ambaye unatakiwa kutake care kwa mtoto wako. Ikitokea dharura iwe ni dharura, lakini isiwe mfumo wa maisha. Mtoto umemzaa kwa tabu, miezi 9 tumboni, anakunyima usingizi, anakulisha udongo, hulali maskini. Umemaliza tu kumnyonyesha, unampeleka kwenye mikono ya mwingine. Hivi kweli umemaliza kulea? Huyo ambaye unamkabidhi unamwamini kiasi gani? Iliwahi kutokea, mtansamihi kwenye hili, mtoto anapelekwa daycare na wazazi wake. Umefika wakati wa likizo, Disemba au mfano wake, wazazi kidogo kazi zimepungua, wanabaki nyumbani, wako na watoto. Mama anamuogesha mtoto wake, mtoto anaonekana hafurahii kuogeshwa na mama, haenjoy kabisa yani. Baada ya wazazi kuona hicho, wakahoji mtoto, kwani kuna nini? Sema mama haniogeshi vizuri kama ninavyoogeshwa shule. Shule wewe waogeshwaje? Akasema shule naogeshwa hadi ndani. Ndani ni wapi? Nafikiri tumepajua. Shule anaogeshwa hadi ndani, mama anamuogesha tu juu. Kwa hiyo mama anapomuogesha hasikii raha, lakini akiogeshwa shule anasikia raha. Sasa imagine mtoto wa miaka 3, mtoto wa miaka 3 tayari ameshaharibiwa, tena ameharibiwa kwa gharama. Daycare sio rahisi, hamna 700,000 kwa mwaka, lakini inakwenda zaidi ya hapo. Kwa hiyo unaiharibu, nasalullaha assalama. Kwa hiyo kuzembea katika malezi ya watoto ni sababu kubwa sana ya kutuharibia watoto. Kwenye kuzembea kuna vitu kadhaa tunaweza kuvitaja. Miongoni mwa vitu hivyo, fi'lul munkarati amamahum, ni kufanya mabaya mbele ya watoto. Kuna baadhi ya mambo wanandoa wameruhusiwa baba na mama kuyafanya, ni katika haki zao, lakini kuna baadhi ya wazazi hawana hata haya. Baba anaweza kumkisi mkewe mbele ya mtoto. Haki yenu hii wanandoa, lakini kuna sehemu ya kufanya, sio mbele ya watoto. Kwani huyu mtoto mlimtafuta mbele ya watoto wengine? Si kuna sehemu mlikutana ndio mkapata neema ya mtoto? Kwa hiyo yale mambo ya haki baina ya wanandoa wawili. Tumalizie sababu hii tuliyoitaja, alihmal fi tarbiyati alawlad, kuzembea katika kuwalea watoto. Tumetaja mfano wa kuzembea ni wazazi kutokuwa makini na matendo yao mbele ya watoto wao. Yaani kuna wazazi siku hizi wanataka waishi kizungu, too much freedom.
Anafanya lolote popote. Mke na mume wanakumbatiana mbele ya watoto, wanabusiana mbele ya watoto, inawezekana wakatiana maungoni mbele ya watoto. Nyinyi ni wanandoa wa kisheria, lakini kweli ni sahihi kuyafanya haya mbele ya watoto? Wanajifunza nini? Kesho na kesho kutwa usishangae watoto wako wa kiume akatembea na wa kike, yani mtu na dada yake, na haya yanatokea. Lakini kadhalika katika yale ambayo yanaweza yakasemwa kwenye kuzembea kwenye malezi ni tarbiyatuhum ala almuyua, ni kuwalea watoto kilegevu legevu. Mtoto wa kiume lakini halelewi kiume, yani majukumu anayopewa nyumbani si majukumu ya kumlea kiume. Wa kike naye halelewi kike. Leo utakuta mtoto wa kiume inawezekana kwa sababu kwao kidogo wana maisha ya uwezo, kuna neema neema fulani, au mtoto wa kike mpaka anavunja ungo. Jamani, mtoto hajui kupika hata chai ya rangi. Wa kike huyo hajui kupika hata chai ya rangi. Unaweza ukashangaa kupika na haya tunayoyazungumza yanaingiaje? Kuna maisha baada ya maisha ya familia. Inawezekana kile ambacho hakiwezi ikawa ndiyo sababu ya kumpoteza. Anakutana na shosti wake kama ni chuoni au wapi, labda wanaishi kwenye room moja, si unamlipia? Kwamba mwanangu kasome pale mum, tafuta nyumba nzuri nitakulipia. Kama unamlipia atahitajia kupika, shosti yake ndiye anayejua kupika. Sasa atahitajia malipo kwamba wewe usijali, mimi nitakuwa napika, alafu malipo yetu ni kusagana kwa ajili ya chai ya rangi tu. Nani alimharibu huyu binti? Ni wewe mzazi. Inawezekana unahisi kama vile ni huruma, unamhurumia, lakini humhurumii, unambananga. Humhurumii, unamuharibu. Nafsu shay kwa watoto wa kiume. Mlee mtoto wa kiume katika kujitegemea. Ni wote, lakini nazungumzia wa kiume. Si kila anachotaka unampa, si kila anachoomba unampa. Itafika wakati yuko mtaani, anachokitaka hana uwezo wa kukipata, rafiki yake ana uwezo. Inawezekana akampa sharti, nitakupa hiki lakini wewe unipe hiki. Ameharibiwa, hajaharibiwa? Khalas. Kwa hiyo tuwalee watoto wetu wawe wa kike au wa kiume kwa mpango wa maisha ya baadaye, ili wawe ni watoto ambao watakuja kujiweza, watakuja kujisimamia, wasirubuniwe na vitu vya ajabu ajabu. Jambo la tatu na la mwisho kwenye kipengele hiki cha kuzembea kwenye malezi ni kuto kufuatilia maendeleo ya watoto kupitia marafiki zake au kupitia shule anazosoma. Muhimu sana, mzazi bora uonekane msumbufu, lakini fuatilia maisha ya mwanao. Kama ni shule, wasumbue walimu, ulizia tabia za mtoto wako anapokuwa shuleni. Hili litamfanya mwalimu awe makini kumfuatilia mtoto wako. Lakini kadhalika fuatilia marafiki za watoto wako, ni marafiki wa aina gani? Kama ni wazuri hewallah, lakini kama ni wabaya utoe marufuku mapema kabisa. Naona MC yuko hapa karibu yangu, ishara kwamba nyongeza niliyopewa kwa muda huu imeisha, nisubiri tena nyongeza niliyopewa baada ya sala. Allah wajaze kila la khairi. Shukran kwa usikivu wenu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, thumma amma ba'du. Mada niliyopewa tishio la kuenea kwa ushoga kwa ndoa za jinsia moja au mapenzi ya jinsia moja. Tulikuwa tuko katika kuzitaja sababu, na sababu ya mwisho tuliyoitaja ni kuzembea katika malezi ya watoto. Miongoni mwa sababu nyingi zilizosalia, naomba nihitimishe na sababu mbili, kisha nihamie kwenye kipengele kingine. Miongoni mwa sababu za kuenea kwa mapenzi ya jinsia moja ni kathratul mizah, kukithirisha utani. Kukithirisha utani. Kuna utani umesambaa baina ya watu, utani ambao mwisho wake kidogo unakuwa si mzuri.
Kutaniana kupo, lakini utani unatakiwa uwe wa wastani wa chumvi kwenye chakula. Unapozidi utani, basi huenda ukaharibu vitu vingine, kama vile ambavyo chumvi inapozidi kwenye chakula kinaharibu au inaharibu kabisa ladha ya chakula. Miongoni mwa utani ambao unakwenda kuharibu maadili ni kukuta binti labda anamsifia binti mwenzake sifa ambazo alitakiwa kusifiwa na mwanamme. Au mara nyingine katika utani wa kishetani ni kumkuta baba mtu mzima anamsifia kijana kwamba mtoto mashallah umeumbika, mtoto mashallah hivi na vile, mengine sitaki kuyataja, nafikiri mshanielewa. Sasa unashangaa huyo mtu mzima anamsifia kijana wa kiume, anataka nini mpaka kumwambia ameumbika? Na Waswahili wanasema maneno yanaumba. Inafika wakati inawezekana huyu anayesifiwa yale maneno yakamwathiri, ikawa ni sababu ya kumbadilisha na kumpitisha mapito yasiyokuwa ya sawa. Kwa hiyo pamoja na kufaa kwa utani, lakini vigezo na masharti ni lazima vizingatiwe. Mtume alikuwa anatania, lakini kwenye utani wake hasemi isipokuwa haki. Sababu ya mwisho kwa kumalizia, ili nihamie kwenye kipengele kingine, ni wasailul i'lam, vyombo hivi vya habari na vyombo vya mawasiliano na mitandao ya kijamii kwa ujumla. Katika vitu vinavyosaidia pakubwa kuharibu jamii na kuongeza mmomonyoko wa maadili ni pamoja na vyombo vya habari. Hizi kelele zote tunazozisikia, njia kubwa ambayo tunaitumia kujua jinsi dunia inavyokwenda ni kupata habari. Njia hizo hizo inakuwa ni sababu pale ambapo habari hizi zinafika kwa wengine, zinawaathiri na wanaona hili jambo ni jambo la kawaida. Ni hivi karibuni tu baadhi ya wanasheria wa Tanzania walikuwa wanahojiwa kwenye vyombo vya habari, tena wengine ni Waislamu, wanazungumza mpaka wanatokwa na mishipa ya shingo kwamba kila mtu ana haki katika maisha yake, ana haki ya kupenda anachotaka kupenda, ana haki ya kuamua anachotaka kuamua, yeye ni yeye na mwili ni wake na ni mali yake. Huu ni uongo. Sisi sote hapa duniani tumeletwa na Allah Azza wa Jalla, na Allah ametupa utaratibu. Tuna uhuru, lakini ni ule uhuru ambao tumepewa na sheria. Allah kakuumba wewe mwanamme ubaki kuwa mwanamme, wewe mwanamke ubaki kuwa mwanamke. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, walaysa dhakar kal untha, na siku zote wa kiume hafanani na wa kike. Hapa ninachokusudia kukisema, wazazi tuwe makini kwa watoto wetu. Leo utakuta mtoto ndio kwanza bado mdogo, katika wale waliojaaliwa fursa ya maisha, mara nyingine wanaitumia vibaya. Mtoto wa kike ana chumba chake vizuri, kafungiwa TV pale vizuri, kawekewa ving'amuzi vyote vya Tanzania, DSTV ipo, Azam TV ipo, sijui kitu gani kipo. Na mara nyingine mpaka saa 6 usiku mzazi anasikia TV iko on inafanya kazi. Yani hata ile kuchungulia mtoto anaangalia nini hana huo muda. Bali kila mtoto anapokuwa mtundu kwamba ameimasta ile TV na hizi smart TV za kisasa, mara kaingia YouTube, sijui mara kaingia sehemu fulani, mzazi ndo anaona yes, mwanangu sasa anaendana na kasi ya dunia. Inawezekana ukamharibu mwanao kwa mikono yako miwili. Kwa hiyo tuwe na tahadhari, watoto kwenye ma TV wanaangalia nini? Alhamdulillah, tupo katika zama ambazo Waislamu nao kiasi wamepiga hatua. Zipo TV kadhaa za Kiislamu, zipo redio kadhaa za Kiislamu. Kama hakuna budi waangalie, basi waangalie vile vitu ambavyo vitawaletea tija. Mtoto mara nyingi yuko katika umri wa kupokea, sio umri wa kutambua kwamba hiki kizuri, hiki kibaya. Tofauti na wewe mtu mzima. Wewe unapoamua kufanya ubaya umeamua kabisa, na ukiamua kufanya vizuri umeamua. Lakini mtoto inawezekana akaweka dubwasha, hajui kwamba hili silo, akapokea mafunzo, hatimaye yale mafunzo yakamuathiri. Katika vitu ambavyo watoto wanapenda ni cartoons, kuangalia katuni. Tuwe makini pia kwenye hizo katuni.
Katuni nyingi zinakuwa ni katuni ambazo sizo. Mi huwa najiuliza, yani kwa nini watoto wanapenda sana katuni? Kuna siri gani? Sijajua ni kwa sababu zimekaa kitoto kitoto au nini, lakini nahisi kuna kitu kingine cha ziada. Watafiti nafikiri wataendelea kutafiti. Na watoto hushangaa sana wakimuona mtu mzima anaangalia katuni, wanashangaa sana. Kwa hiyo ala kulli hal, neema ambazo tumeneemeshwa na Allah azza wa jalla zisiwe sababu ya kwenda kuangamiza vizazi vyetu, kwenda kuangamiza familia zetu. Dunia inacho target ni watoto wetu, sio sisi. Yaani mtu mzima huwa hawana muda naye, wanajua huyu miaka 3, 4, 10 hayupo, lakini huyu ambaye ni chipukizi, kesho na kesho kutwa atakuwa kiongozi, kesho na kesho kutwa atakuwa mkuu fulani. Sasa huyu wakimuwin wakamuharibu, wanaamini wakiwa na kiongozi shoga ataweza kuupiga vita ushoga? Abadan. Wakiwa na kiongozi msagaji ataweza kuupiga vita usagaji? Bali atatetea. Na huenda ikawa ni fursa hata kwa baadhi ya nchi katiba kubadilishwa, zikatamka wazi kabisa kwamba miongoni mwa ndoa zinazotambulika ni ndoa za jinsia moja. Nasalullah salama. Kwa hiyo tuangalie sana kwa watoto wetu na vitu ambavyo tunawapa. Naam, sisi kikubwa tunachofanya ni asbabu. Hidaya inatoka kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo tufanye lile ambalo ni letu, huku tukimuomba Allah azza wa jalla atupe taufiki na tuweze kufanikiwa. Tukija upande wa madhara, mapenzi ya jinsia moja, ndoa za jinsia moja zina madhara sehemu kubwa, au bali mahusiano haya kwa ujumla yote ni madhara. Kuna madhara upande wa dini ambapo ni kwenda kinyume na maagizo ya Allah azza wa jalla. Leo wanachuoni wanakhtalifiana, je, inafaa mwanadamu kumuoa jini? Je, inafaa jini kumuoa mwanadamu? Mwanamke kwa mwanamume, sio jinsia moja. Kama katika hili wanakhtalifiana, itakuwaje katika hili la ndoa za jinsia moja? Hakika uharamu wake uko bayana, uharamu wake uko wazi. Kwa hiyo katika madhara, yule ambaye anashiriki ndoa za jinsia moja au mahusiano ya jinsia moja atambue kwamba amefanya dhambi kubwa, na cha mtema kuni atakiona siku ya kiyama mbele ya Allah azza wa jalla kama hatatubia. Lakini kadhalika katika madhara kuna madhara ya kimaumbile. Miongoni mwa hayo qillatul haya, ni kukosa haya. Yani sasa hivi mashoga nao wanajitangaza wazi wazi kabisa, wala hawaogopi. Wakianzaanza ile mwanzoni kama vile wanaona haya, wanajificha ficha, lakini inafika wakati unakutana na shoga anajiamini kuliko mwanamke kiruka njia. Na ndio maana wanawake hata wale wanaojiuza hawawapendi mashoga, kwa sababu mashoga wako active kwenye kujinengua kuliko wanawake. Yani mpaka mwanamume akishafikia hatua hiyo, maana yake huna mtu. Qillatul haya inaondoa kabisa haya. Nani alikuwa anatuelezea kwamba kulikuwa na mkutano fulani wa viongozi wa serikali, kwa bahati wanaume wakawekwa upande wao na wake zao wakawekwa upande mwingine. Yani viongozi wamekwenda na familia zao na wake zao. Kwa hiyo kwenye picha za pamoja wakapigwa picha viongozi wote wanaume. Kuja upande wa wake zao, wakati picha inataka kupigwa pakaonekana pana mwanamume upande wa wanawake. Akaulizwa, wewe vipi? Wenzako wasimama kule? Akasema mimi wa huku, mimi ni mke wa kiongozi fulani. Yani wala haogopi mwanamume huyo. Tena amesimama na wanawake, anachukua picha ya pamoja. Ile kuulizwa, angalia, jamani nimesahau mimi sio wa huku, ingekuwa ina ahueni. Lakini akasema mimi hawa ndo wenzangu na mimi ni mke mwenzao. Nasalullaha assalama. Qillatul haya. Katika madhara kadhalika ya kimaumbile ni dhihabul ghaira, kuondoka kwa wivu. Msagaji hana wivu, shoga hana wivu, basha kadhalika hana wivu. Na wivu unatoka wapi? Wivu unatoka wapi? Hivi ulishawahi kumuona mwanamme shoga eti anakuja juu mkewe kutembea na mwanamme fulani? Huo ujasiri kwanza anaupata wapi wa kuja juu? Na siku zote Kuna vitu kimaumbile ili uwe navyo ni lazima ubaki katika uhalisia wako. Tofauti na hivyo, khalas, ule uhalisia unapotea. Kadhalika katika madhara ya kimaumbile ni suqutul jah wal manzila, hadhi na heshima aliyokuwa nayo mtu inashuka. Inawezekana kuna mwenzako unamheshimu alafu ukasikia yule msagaji, unamnyima maana. Inawezekana kuna mtu unamheshimu ukasikia bana yule naye basha au yule shoga, atakuwa na heshima kweli kwako? Ndio maana watu wanayozungumza mtaani, bana da, kumbe fulani pia yumo bana, yumo kwenye nini, na yeye pia si riziki. Yani ukimtazama hivi wala hafanani, maana akitembea akajikaza, akiongea mbele ya watu katoa macho, kumbe inafika wakati na yeye anaitwa mke. Naudhu billahi minash shaitani rajim. Kwa hiyo kama mtu alikuwa na jaha, kama mtu alikuwa na heshima, ile jaha na ile heshima inaporomoka. Haya ni katika madhara ya kimaumbile. Ukija katika madhara ya kijamii, al-adrar al-ijtimaiya, madhara ya kijamii katika maisha tunayoishi. Kadhalika mapenzi ya jinsia moja yana madhara upande huo. Miongoni mwa hayo, zawalul khairat wal barakat, khairi na baraka zinaondoka katika jamii. Hakuna jamii yoyote ambayo itabariki mapenzi ya jinsia moja isipokuwa Allah azza wa jalla atawaondolea khairi, atawaondolea baraka. Na inatosha kuwa mfano kilichowasibu watu wa Nabiyullah Lut alayhi salatu wassalam. Allah aliwaangamiza, faja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mamdud musawwamatan 'inda rabbik wama hiya min adh-dhalimina bibaid. Lakini katika madhara ya kijamii, intishar al-amrad wal-awbi'a, kuenea maradhi ya ajabu ajabu ambayo hayajawahi kuwepo. Wenyewe wanaita maradhi ya ngono. Na hili alilibashiri Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, aliwaambia masahaba, ya ma'shara almuhajirin, khamsun idha ibtulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhun, mambo matano mkitahiniwa kwayo kuisha habari yenu, namuomba Allah wanusuru wawalinde. Jambo la kwanza akasema, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, au kama qala alayhi salatu wassalam. Hautadhihiri uchafu. Alfahisha, alfahisha ni uchafu uliopitiliza. Hapa inatajwa zinaa na liwati, mapenzi ya jinsia moja. Hautadhihiri uchafu katika jamii mpaka ukatangazwa, na hivi sasa unatangazwa. Yani haya mapenzi ya jinsia moja sio kwamba hayakuwepo, yalikuwepo hata siku za nyuma na waathirika walikuwepo, lakini katika zama hizi pameundwa kamati kwa ajili ya kuangalia usalama wao, wanasheria kwa ajili ya kuwalinda. Mara nyingine wanakuwa na maandamano ya mashoga na wao wanadai haki zao, sijui ni haki gani wanataka. Lau ingelikuwa ni zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hawa wote haki zao ilikuwa ni kuuawa. Ndiyo hukumu ya Uislamu, faqtulu lfa'ila walmaf'ula bihi, mtenda na mtendwa wote wauawe. Wanauawaje? Wanachuoni wamekhtalifiana, wengine wakasema watapelekwa kwenye jengo refu zaidi katika mji alafu watupwe, atakavyokufa ndio hivyo hivyo, akitua na kichwa hewallah, akitua na kiuno hewallah, ili mradi tu wafe. Kama hajafa pandisha tena juu, tupa. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam anasema ikifika wakati uchafu ukadhihiri mpaka ukawa unafanyika wazi wazi, na wallahi kadri zama zinavyoendelea hatari ndiyo kubwa zaidi. Itafika wakati, kama bado haijafika, itafika wakati wataonekana watu wawili wanazini mtaani, kila mtu anaona. Mwenye nafuu ni yule ambaye atakawaambia jamani, simsogee kando kidogo, mnatuzuia kupita. Huyo ndo atakuwa mwenye nafuu zama hizo. Sijui kama sio hizi tunazoziishi, sina uhakika, lakini zinafanana, eh? Kwa hiyo ikifikia hali hiyo yatadhihiri maradhi ambayo hayakuwepo kwa wale waliokuwa kabla yetu. Maradhi ya zinaa hayana tiba.
Maradhi ya ndoa za jinsia moja hayana tiba zaidi ya kuacha hilo janga lenyewe. Alhabibu ukimwi huyu na mfano wake, zitakuja dawa, zitakuja kinga, sijui vitu gani. Madamu watu bado wanaendelea kufanya uchafu, haya maradhi yataendelea kudhihiri na kila siku yataibuka maradhi mapya, na tiba pekee ni kuacha uchafu. Hivi ndivyo alivyoeleza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika madhara ya kijamii kwenye mahusiano ya jinsia moja ni uzufu rijal ani zawaj wa kadhalika nisa, ni mwanamke kutokuwa na hamu ya kuolewa na mwanamme kutokuwa na hamu ya kuoa. Maana mwanamke anamfikiria mwanamke mwenzake, ndiye anayemuua na kumtoa roho, na mwanamme anamfikiria mwanamme mwenzake. Hizo ndoa zitakuja kufungwa lini? Miaka ya nyuma hapa kidogo tu, yani ilikuwa ikifika Rajab, Shaaban, kunakuwa na ndoa nyingi, mashallah. Lakini kwa mara ya kwanza Shaabani hii yani haijachangamka, sijajua Morogoro ndoa vipi zilikuwepo, lakini sio kama nyuma. Na sio kwamba waoaji na waolewaji hawapo, wapo. Haina maana tunahimiza ndoa za Shaaban, lakini watu walikuwa wamejiwekea utaratibu huo. Yani mimi Shaabani yote hii imepita, sikumbuki nilihudhuria ndoa gani, na mimi ninavyopenda ndoa, lakini kwa Shaabani hii sina kumbukumbu ndoa ya karibu ni ipi. Mpaka kuna bwana mmoja anasema kuna hatari kwamba hao waoaji hawapo tena, waolewaji hawapo, wote wameshaathiriwa. Uzufu rijal wan nisaa ani zawaj. Ikiwa hili ni katika janga la kijamii, kinachotokea ni qillatu nasli, vizazi kupungua na kukatika. Maana mwanamume akioa mwanamume mwenzake hawazai, mwanamke akioa mwanamke mwenzake hawazai. Muda umeisha mwalimu, basi dakika 5 za ziada. Kwenye madhara naomba niruke niende kwenye suluhisho kwa faida ya muda, na kwenye suluhisho nitazungumza kwa mukhtasar alwiqaya wal ilaj, nitachanganya kinga na tiba. Jambo la kwanza la kufanya ili tuende sawa ni tashihu masari tarbia, kusahihisha mapito ya malezi, kusahihisha utaratibu wa malezi. Kweli hivi sasa jukumu la kulea ni la wazazi tu. Mtaani hawakusaidii tena kulea, wanakusaidia kuharibu. Tofauti na wazee wetu hapo awali, yani kila mtu alikuwa ni mlezi na ni mlezi wa sawa. Yani ilikuwa ikitokea umechapwa huku mtaani, alafu ukenda nyumbani unalia, ukiulizwa kwa nini umechapwa, nilitumwa na fulani nikakataa, unachapwa tena. Alafu wakati unachapwa ukilia, unachapwa kwa nini unalia? Sasa hivi wewe kuwa mwema utakavyokuwa, mtoto wa mtu afanye utovu wa adabu, mvute sikio tu, mama yake atakuja na dira tu, ukome wewe, wajua uchungu wa kuzaa, zaa wako umpige, huyu nimemzaa kwa tabu, 1 2 3 4 5. Kwa hiyo hata unapomuona mwana wa mtu anakosa adabu, lako jicho tu, usije ukavunjiwa heshima. Kwa hiyo malezi ya sampuli hii, haya malezi sio, yani leo imefika wakati maal asafi shadid, eti katika watu wanaoogopwa kwenye kuharibu watoto ni pamoja na ndugu. Leo mtu unaogopa watoto wako likizo kuwapeleka hata kwa shangazi yao, kuwapeleka kwa mjomba yao, inawezekana akawaharibu, na inawezekana kweli. Yani kama ndugu leo si salama, nani atakuwa salama? Angalau tuazimie sisi kwamba tuisaidie jamii katika malezi kwa namna iliyo bora, tusiisaidie jamii katika kuharibu watoto. Mkanye, hata kama utaonekana mbaya, watu watakuja kukuelewa baadaye. Kwa hiyo kinga na tiba ni tashihu masari tarbia, kusahihisha mapito ya malezi. Jambo jingine, idara husika hasa za serikali na vitengo husika vitekeleze wajibu wake. Kurugenzi, manispaa, wasimamizi wa miji na majiji. Mara nyingine unapita humu mabarabarani, Unakutana na maandishi ya ajabu ajabu yameandikwa, mengine hayasomeki, yani ukisoma ni matusi. Hivi manispaa hawaoni? Wanakuja kuona bango dogo pale, wanataka ulipie kodi. Ukiweka bango pale wanatangaza biashara, maandishi madogo dogo, watataka ulipie kodi. Ukuta wa jirani kuna mtu kaandika matusi kwa maandishi makubwa, kila siku anayapita tu. Hii sio kazi yao, ni kazi ya nani? Pale ingekuwa ni tangazo la biashara, wangekufuata, umelipia kodi, lipia au tunalifuta. Lakini matusi yameandikwa, wanapita au manispaa hapo na wahusika wa jiji, na wao wanatazama, sijui wanacheka au inawauma. Huu ni wajibu wao, na hapa hakuna ubishi, maana ni katika usimamizi wa usafi wa miji na majiji. Nimelisema hili pale kwenye msikiti wetu Qiblataini Arusha, jirani kuna uwanja wa mpira, kuna ni uwanja mpya mpya kidogo, kuna viti vimetengenezwa vile vya kukalia vya zege. Kiti cha mwisho ambacho ukisimama msikitini unakiona, nyuma kumeandikwa matusi. Nafikiri mpaka hivi nazungumza yapo yale matusi kwa maandishi makubwa, maandishi mekundu. Mliopo Arusha kama mnafuatilia kaangalieni sasa hivi. Lakini huu ujumbe nautoa uwafikie wahusika. Kuna majumba ya madanguro watu wanayajua, patapita tu mshike mshike, wamekamatwa, wametoa hela, wameachiwa. Haya mambo yataendelea au hayaendelei? Alafu hali ikishakuwa mbaya, mashehe mkemee, viongozi semeni, twasema na nyinyi tekelezeni wajibu wenu. Takriban kila mkoa wa Tanzania kuna maskani za watu kujiuza, na wahusika wa miji wanajua ni hatua gani zimechukuliwa. Huku ndio kunazalika usagaji na ushoga. Au mashehe nao waende huko? Hakuna wahusika wa kwenda huko. Lisimamiwe hilo na wahusika. Lakini kadhalika kuna vitu vinaitwa vibanda umiza. Vibanda umiza, mabanda ya kuonyesha video na sinema. Vinavyoonyeshwa huko ni vitu salama? Yanayojiri humo ndani ni mambo salama? Nimalizie na jambo moja kwenye hii nukta, kwamba sekta husika serikalini zitekeleze wajibu wake wa kimaadili. Katika vitu ambavyo nimetokea kuvizungumza rejareja hivi sasa kwenye nukta hii ni adha iliyopo kwenye usafiri wa mabasi. Kina mama mnavuliwa nguo, mnalijua hilo? Hii ni adha au sio adha? Yaani mama anasafiri, ana binti yake, ana mtoto wake. Ngoma iliyowekwa pale kwenye skrini ni mwanamke anacheza nusu uchi kama sio uchi kamili. Maana sasa hivi uchi unaojulikana huko duniani kuwa ni uchi ni njia ya kupitia mtoto, kulikobaki kote sio uchi. Kwa hiyo mwanadada ananingua pale kwenye skrini, mama yuko na mtoto wake, mtoto anaangalia pale alafu anamtazama mama. Ina maana mama naye ana paja jeupe kama yule itakuwa, eh? Maana hajawahi kuliona la mama yake. Mama atakuwa na kiuno laini kama yule. Na zama zinavyokwenda anaweza akamuuliza mamake, maana yeye unaweza ile? Hamjawahi kuulizwa? Leo sasa hivi vitoto, yani ile ngoma ikianza tu biti chenyewe kinasubiri tu sauti ianze kiendelee. Kitoto kidogo utaona kimeanza kuserebuka. Biti tu ile imeanza, yani nyimbo yenyewe bado. Sasa wahusika kwenye hili jamani, hivi hamlioni kwamba ni sababu ya mmomonyoko wa maadili? Tekelezeni na nyinyi wajibu wenu. Jambo jingine naomba nilifanye la mwisho katika kutibu mmomonyoko wa maadili ni azawaj fi sinni almubakkir, kuoa au kuolewa mapema. Kuna msamiati ndoa za utotoni, lakini ndoa za utotoni hazikubaliki abadan, si katika Uislamu wala katika jamii yoyote. Kinachozungumziwa katika Uislamu ni ndoa za udogoni. Kuna tofauti ya udogo na utoto. Mdogo ni yule ambaye kimaumbile anaonekana ni mdogo, lakini tayari ameshabaligh. Huyu ana haki ya kuoa, ana haki ya kuolewa. Kwa hiyo wazazi, katika vitu ambavyo vitasaidia, hebu mchakato wa ndoa tusiufanye kuwa ni mgumu. Inawezekana kijana wako ameshabaligh, hana kazi ya maana maana, lakini anahitajia mke. Usimpige biti kwamba mpaka ujenge, mpaka upate kazi. Kuna wanawake huku mtaani hawasubiri hiyo kazi, wengine hata kwa mkopo wanatoa huduma. Banabu tu wanamjua huyu si anakaa nyumba fulani, Wewe njoo upate huduma, kesho kesho kutwa utaniona. Na siku usipolipa nitaanzisha timbwili hapo kwenu. Tunamwomba Allah atustiri sisi na vizazi vyetu. Tunamwomba Allah atunusuru walioteleza miongoni mwetu, awarudishe kwenye haki. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Kumradhi kwa kutafuna muda zaidi ya ule niliopewa. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini nitafanya summary fupi ya alichokibainisha shekhe aliyotoka hapa na kufafanua ambacho amebainisha shekhe wangu Matano. Ili jambo ni jambo zito kubwa, na namna ambavyo tunapaswa kulitazama haitakiwi kuanzia hapa tunapopaona, bali inatakiwa kuanzia nyuma kabisa, wakati Nabii Adam alayhi salam anaumbwa. Ili jambo ukilitazama kwa kina utaona ni jambo la kiuadui, uadui wa Ibilisi. Ukirudi kwenye uumbaji wa Nabii Adam alayhi salam utaona kwamba ule uadui unatokea kule. Imekuja katika Qisas al-Anbiya ya Imam Ibn Kathir, anasema wakati Nabii Adam ameumbwa, amekamilisha kuumbwa, tayari kiwiliwili chake kiko pale kama kilichofinyangwa kwa udongo ambao ni mkavu unaotoa sauti swalswal. Ibilisi alikuwa anapita kwenye ile umbile analikejeli, lakini kuna maneno alikuwa analiambia lile umbile Nabii Adam. Moja katika maneno alikuwa analiambia, umeumbwa kwa madhumuni makubwa mno, umeumbwa kwa malengo makubwa mno, analiambia umbile Nabii Adam. Hii ni hasadi, na hapa ndipo hasadi yake ilipoanza kutokeza. Ina maana huyu anayemwambia ni khalifa, kama Allah alivyobainisha kwenye Qur'an kwamba anakwenda kumuumba khalifa, khalifa ambaye amempa majukumu mengi hapa duniani, mengi mno, majukumu mengi mengi sana, ambayo ndio anadefine, yanauelezea Uislamu, yale majukumu ya khalifa. Sasa Ibilisi hasadi yake hapa inaonekana kuanzia hapo. Sasa baada ya hapo Nabii Adam anapuliziwa roho na anafuata yaliyofuata, ule uibilisi wake ukawa unadhihirika siku baada ya siku mpaka hivi leo. Yako matukio mengi sana hapa nilikuwa nimeainisha hapa, kwa sababu ya muda nitayaacha, lakini kwa sasa Ibilisi anatumia njia kubwa mbili kutekeleza ile hasadi yake ya kumkwamisha yule khalifa, ile hasadi ambayo ilikuwa na lengo la kumpotosha, tuseme kama vile kumdivert, kumgeuza njia yule khalifa, yale madhumuni ya kuumbwa kwake yageuke. Sasa Ibilisi anatumia vitu viwili vikubwa. Moja, Ibilisi anatumia kutuamrisha sisi wanadamu ama kutushinikiza ama kutushawishi tuingie ama tushiriki kwenye kuunda ama kutengeneza vitu vikubwa vitatu. Moja, pumbao. Mbili, michezo. Tatu, mapambo. Vitu hivyo vitatu. Ukisoma Qur'ani imeleta aya nyingi sana kuhusiana na hizi habari tatu: mapambo, michezo, pumbao. Ibilisi amejikita kwanza hapo. Haya yote ukiyatazama, Ibilisi ameyapambia namna mbalimbali za mapambo ya kutuvuta sisi. Hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Ibilisi anajua asili yetu sisi. Wakati anaitazama lile umbile la Nabii Adam pale, Ibilisi alikuwa anajua na anaona nature ya lile umbile. Allah asingeshindwa kumdhibiti Ibilisi asifahamu ile nature na asiweze kuichakata ama asiweze kuidivert, lakini Allah akaacha kwa hikima yake kama ilivyokuja kwenye kadari yake. Sasa kinachotokea, Ibilisi anajua nature yetu sisi. Mtihani wetu sisi umesukwa kwenye moyo. Amezungumza hapa shekhe mambo mengi kama sababu za haya mambo. Sasa yale mambo yote ukiyatazama yale, yani msingi wake ni kwenye moyo. Kwa Ibilisi anapitia pale kwenye moyo Kutushawishi sisi ama kutushinikiza sisi tuyaendee mambo hayo. Sasa ni katika mambo hayo ndio yanayotupeleka kwenye mambo haya ya LGBTQ ama LGBTQ+. Na tunatakiwa kupata muda mwingi wa kuzungumzia hii LGBTQ+ ni vitu gani. Maana sio jambo moja, sio ushoga peke yake na wala sio usagaji peke yake, yapo mengine. Sasa kitu cha pili ambacho Ibilisi anakitumia ni kutushawishi sisi wenyewe kubadilisha maumbile yetu. Moja katika ushawishi wake ni kuyabadilisha katika namna hii ambayo inatajwa leo hii. Moja ni kupitia ushoga, pili usagaji, tatu ni kubadilisha maumbile yenyewe. Yaani mwanadamu sasa hivi ananyofoa maumbile ya mwanamume, anaweka ya mwanamke. Ananyofoa ya mwanamke, anaweka ya mwanamume. Yote haya Ibilisi ndio yuko nyuma yake. Ndio utaona leo jambo hili lina nguvu mno. Hii nguvu sio ya kawaida, bali ni nguvu ya Ibilisi. Na huyu Ibilisi ana tuseme mawakala ambao wao ndio wanatumika kwa kujua ama kwa kutokujua. Wale mawakala wanatumika. Mmoja katika mawakala wale wa Ibilisi katika jambo hili ni Marekani. Na huyu ndio wakala namba moja na wakala mkubwa zaidi. Nilikuwa naangalia data hapa za Marekani na historia yao ya jambo hili zinatisha. Sasa mimi sitokwenda huko kwa sababu muda hautoshi. Nimalizie nukta hiyo ya kwamba watu hudai kwamba watu wengine wanasema ni haki yao, wameumbwa hivyo baadhi ya watu. Yani Allah wanamzingishia Allah kwamba amewaumba baadhi ya wanadamu katika muktadha huo ili wayapende hayo mambo. Sasa tazama nature ya mtihani wetu, ama tazama asili ya uumbaji wetu tangu Nabii Adam mpaka hapa tulipo. Lengo la kuumbwa kwetu Allah kalibainisha kwenye aya nyingi kwenye Qur'ani. Moja katika aya ni zile ambazo zinataja huyu mwanadamu kama khalifa, anatakiwa kuja kufanya kazi nyingi sana hapa duniani, kama hivi kushiriki ujenzi wa misikiti, ujenzi wa vyoo, kusuluhisha baina ya watu, lakini kubwa zaidi kuendeleza kizazi. Yaani sisi tunatakiwa tuendeleze kizazi, kizazi baada ya kizazi, karne baada ya karne mpaka kiyama. Sasa huyu Ibilisi lengo lake ni kublock hizi kazi za khalifa. Katika moja na mbinu anazotumia kublock ni hizi kazi, hizi mbinu mbili nimezitaja. Sasa iweje Allah huyu huyu ambaye anamtaka mwanadamu aje atende hizi kazi nyingi, wala sio hizi tu, khalifa ana kazi nyingi, hata kumsaidia mzee pale kiatu chake, kumbebea viatu ni kazi ya khalifa. Kukuta watu huko wanafanya mambo ambayo yamekatazwa na sheria, yanakinzana na sheria, ni kazi ya khalifa. Kuchukia moyoni kwa mambo ambayo yanamwasi Allah ni kazi ya khalifa. Sasa Ibilisi huyu anaweka mbinu nyingi za kukwamisha hizi kazi. Sasa haiwezekani Allah huyu anayemtaka huyu khalifa atende kazi zote hizi, alafu awe amemuumba kwa staili ambayo huyu khalifa anapelekwa huko. Haiwezekani. Ishara zinaonyesha kwamba, nikisema ishara namaanisha tafiti zile ambazo ni authentic, tafiti ambazo zinakwenda sambamba na ubainishi wa Qur'an na Sunna. Zinasema, moja katika tafiti juzi nilikuwa naangalia, utafiti ulifanyika kwa hawa lesbian, hawa wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja wanawake, alafu kuna hawa wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja wanaume. Hawa wanawake wamepimwa. Unajua Allah ameumba kila kitu kwa kipimo, kila kitu kwa qadar. Hii neno qadar kwenye Qur'an linatumika kwa mara kubwa mbili. Moja ni makadirio ama yale ambayo ule ujuzi wa Allah kabla hajakiumba kitu, baada ya kukiumba mpaka kiyama. Lakini specifically linatumika kubainisha vipimo mbalimbali ambavyo Allah amevitumia kuumba uumbaji wake. Moja katika vipimo, Allah ameweka vipimo vya kila kitu kwenye mwili wa mwanadamu ikiwemo hormones. Hormones ni moja katika kemikali za kibiolojia ambazo zinatufanya tuwe hivi tulivyo. Yaani mwanamke awe vile alivyo, mwanamume ama awe vile alivyo. Hizo ni hormone. Lakini Allah kazipima zile hormone kwa vipimo maalum. Na vipimo hivyo Allah katupa ishara kupitia tafiti za kitiba. Kila mwanadamu ana range ya zile hormones. Mwanamume ana range yake hormones za kiume. Mwanamke ana range yake ya zile hormones. Sasa basi, mfumo wa maisha ambao Sheikh ameuzungumza hapa kama miongoni mwa sababu za kutokea kwa jambo hili, ndio utakwenda kutengua hivi vipimo vya hizi hormones. Yaani wewe umemzaa mtoto na Mtume salama anabainisha Kila mwanadamu anazaliwa akiwa kwenye fitra, kwenye ile asili yake ya uumbaji wake ya kujisalimisha kwa matakwa ya Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni fitra. Sasa wewe umemzaa yule mtoto yupo safi kabisa, 100% complete percent. Complete, kwamba ni fitra ya Uislamu, ni fitra ya kujisalimisha katika njia ya Allah, kwa maana ya kimaumbile na kwa maana ya imani au kwa maana ya hisia. Ndio maana leo hii mwanadamu ambaye amezaliwa ukamchukua ukamfungia sehemu mpaka anakuwa mtu mzima, yule mwanadamu atakuwa na hisia na atakuwa na shinikizo kwenye nafsi yake, shinikizo la kumtambua Allah tabaraka wa taala, kwa sababu tayari Allah kamuumba kwa hisia hizo, kamuumba kwa hiyo nature ambayo tunaita fitra. Sasa huyu mwanadamu ambaye Allah ameumba kwa fitra hii ya kimaumbile na kiimani na kihisia, kinachotokea ni hiki: akiishi katika mfumo wa maisha ambao sio ule ambao Allah kaubainisha kwenye Qur'an na Sunna, atakuwa anajidivert yeye mwenyewe, anajigeuza kutoka kwenye ile asili yake kwenda kwenye asili nyingine. Sasa kwa jambo hili kuna mambo ambayo mtu anapelekwa kule, ikiwa ni hayo ambayo Ibilisi ameyaweka na ya kwetu sisi wenyewe wanadamu ambao tunaishi nayo katika mazingira yetu. Sasa huyu mtoto atatoka huku alikokuwepo atakuja huku kwingine. Matokeo yake ukimpima lesbian leo hii, kile kiwango cha homoni za kike utakuta kimepungua, na ndio utafiti unaonyesha hivyo. Bali zile homoni za kiume ni nyingi zaidi kuliko zile za kike kwa mwanamke. Na kati Allah hakumuumba kwa asili hiyo, Allah amemuumba kwa asili ya wanawake. Na asili ya wanawake iko hivi: kila mwanamke anazo homoni za kike na anazo homoni za kiume. Asili ya uumbaji wa mwanamume iko hivi: kila mwanamume anazo homoni za kiume na anazo homoni za kike, isipokuwa Allah anasema biqadarin wa kullu shay'in indahu bimiqdar, kila kitu kwa Allah ni kwa vipimo, kwa kipimo maalum. Sasa homoni za kike ndani ya mwili wa mwanamke ni chache mno na zina kazi maalum zingine. Homoni za kiume ndani ya mwili wa mwanamume ni nyingi mno kwa kipimo ambacho amekiweka. Kadhalika homoni za kiume ndani ya mwili wa mwanamke ni chache mno na zina kazi nyingine maalum kwa mwanamke huyo. Bali homoni za kike kwa mwanamke ndio nyingi kwa kipimo ambacho Allah amekiweka. Kwa sababu kiasili mwanadamu ni mmoja, Qur'an imebainisha. Kiasili mwanadamu ni mmoja, isipokuwa Allah akamuumbia mwenza wake ambaye ni mwanamke kutoka kwenye mwili wa huyu mwanadamu mmoja. Kwa hiyo mwili mmoja una components ambazo zinafanana isipokuwa vipimo. Sasa wewe utakavyoishi utageuzwa kule kule unakoishi. Kwa namna nyingine ni kwamba unachoupa moyo wako, moyo wako unakugeuzia kule kule unakoupeleka. Unachosikilizisha moyo wako, unachoonesha moyo wako, ndiko kule kule moyo wako utaushinikiza mwili wako kwenda huko. Kadhalika unachoonesha moyo wako, unachosikiliza moyo wako, na roho yako itakwenda kule kule. Kwa nini? Nimalizie. Kwa sababu imekuja katika sura ya 32 aya takriban namba 8 9. Allah akaita vitu vinne pale. Mmoja, baada ya kuumba mwanadamu, Allah kamwekea roho, kamwekea masikio, kamwekea macho, kamwekea na moyo. Hivi ndio vitu vinne vinavyosimamia mtihani wetu sisi wanadamu, na vinafanya kazi kwa pamoja. Lakini kituo cha kuongozea ni moyo. Sasa wewe unachoupa moyo kitaathiri roho. Kikiwa ni katika njia ya Allah, kitaipa nguvu roho ya kushinikiza kazi iliyotumwa na Allah. Kikiwa katika njia ya Ibilisi, kitaitenza nguvu roho ya kushinikiza kazi iliyotumwa na Allah tabaraka wa taala. Ndivyo hali ilivyo sasa. Kwa hiyo Ibilisi anafahamu nature ya mtihani wetu huu, anafahamu nature ya kuumbwa kwetu, na anatega mitego mbalimbali ya kutengua huu mtihani au kutengua hii anatomy ambayo Allah ametuumba nayo. Ndio Sheikh ametaja hapa, kuna habari za watoto kuwalea, unawachanganya na wa kiume na wa kike, mazungumzo yanakuwa ya kike labda kwa watu wa kiume, wakati mwingine kuna ma TV, kuna mitandao ya kijamii na kadhalika. Haya yote yamewekwa na Ibilisi. Mitandao ya kijamii na ma TV, kila kitu ni Ibilisi huyu. Na program ambazo yeye anaziweka mle ni program za kutengua huu mtihani wetu. Ni program za kutengua mfumo ambao Allah ametuumbia, kwa sababu anaufahamu mpaka tangu mwanzo kule. Kwa hiyo ni juu yetu sisi kujua kwamba hii vita ni kubwa.
Na imeenea sana na inapamba moto. Nilikuwa naangalia, nimalizie kwa tafiti moja hapa ya Marekani. Nilikuwa naangalia hapa moja katika tafiti zinaonyesha asilimia takribani 4.5 ya Marekani wanakiri kwamba wao ni LGBTQ. Asilimia 4.5 ya Wamarekani sio ndogo. Unaweza ukakotoa hapo ukapata ni watu wangapi hao? Kati ya hao asilimia 1.5, asilimia 5.1 ni wanawake, alafu asilimia 3.9 ni wanaume. Lakini pia hawa Marekani wanaazimisha kila mwaka, wanaazimisha kuna mwezi maalum wa LGBT. Na kuna nchi nyingi ambazo zinawasapoti na ambazo ni miongoni mwao, ambazo ni kama vile Australia, Canada, Cuba, Finland, Ujerumani, Hungary, Italia ama Italy, England, Uingereza na Marekani wenyewe. Hawa ndio mawakala wakubwa wa hili jambo, na Ibilisi amewakalia juu kama alivyoahidi kwamba atatuamrisha sisi tubadilishe maumbile yetu. Kwa hiyo watu wanabadilisha maumbile yao, nyuma kuna force ya Ibilisi. Kwa hiyo sisi tukumbushane kwamba kuna Ibilisi hapa katika jambo hili, na tujue namna gani ya kucheza na Ibilisi, kwa sababu yeye anatufahamu tangu mwanzo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na ni lazima niwaambie wazazi, vijana pamoja na wote tuliohudhuria kwenye kongamano hili, Ibilisi hajawahi kwenda likizo hata kwa nukta moja, hata kwa sekunde moja, toka ameumbwa, toka alipoapa kupambana na wanadamu, baada ya wanadamu kupewa hiyo kazi ya kuwa mahalifa hapa duniani. Yeye na timu yake wako kazini wakati wote, iwe usiku, iwe mchana, iwe jua, iwe mvua. Tunapata salama kwa mwezi mmoja tu wa Ramadhani ule ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa hekima yake ameamua kutuacha na sisi tupumue kwa kuwapiga mashetani wote minyororo. Lakini bado Ibilisi anataka kuhakikisha anaondoka na timu kubwa. Kwa wazungu kamaliza. Jamii inayoonekana imebaki na maadili yake, jamii inayoonekana imebaki na asili yake ni jamii ya Waislamu. Tutafanyaje kwa hawa Waislamu? Leo ndio imetengenezwa hayo, yametengenezwa mabeti house, betting houses. Tena majumba mengine unakuta ni ya Waislamu, wamewapangisha watu wa kufanya beti, kucheza kamari na mambo mengine. Kwa hiyo kama wewe Muislamu au ndugu yako Muislamu unamtambua kapangisha jumba lake watu wa kubeti, tafadhali mfikishie ujumbe, mwambie aondokane na jambo hilo mapema. Lakini pia hawa watoto wetu sasa wamekuwa kama sandwich, maana sandwich ule mkate wa nyama, juu mkate, chini mkate, katikati ndo pana nyama pale na majani. Watoto wetu wamewekwa hapo, akikosekana kwenye betting basi ataingizwa kwenye ili dhoruba lingine la ushoga. Kiasi imefika hatua sasa hivi wazazi hawana maeneo maalum ya kulelea watoto. Mtoto anapotoka asubuhi unakuwa na mashaka mpaka anaingia jioni una mashaka. Kwa hiyo tupambane kwa kushirikiana wazazi wote, na sio ushamba wala sio dhambi wazazi kujenga timu ya pamoja, kushirikiana. Mtoto wa mwenzio ni mtoto wako, mkanye hata kama mamake atakasirika. Tunaomba ndugu zangu Waislamu, haya mambo tuyazingatie. Hali imekuwa mbaya kuliko tunavyokusudia. Tukague mabegi ya watoto wetu, tuwakague watoto wetu. Wakina mama, mara nyingi mmekuwa wepesi kuwaachia simu hizi za sasa watoto wetu. Sisi bahati mbaya sana tumekuwa wazee wa BBC, born before computer. Simu zetu hizi sana sana utakwenda kwenye WhatsApp utapokea mawasiliano mengine na mambo mengine, lakini unamkuta mtoto mdogo wa miaka 3 4, hii simu anajua kuichezea kila kilichomo ndani. Na wakati mwingine anakwenda kwa nia njema kwa mamake kwamba nahitaji kwa ajili ya kudownload masomo, si kwa ajili ya kucheza game. Na kina mama anaona mtoto atachukia, anampa mtoto acheze game. Yeye anakwenda jikoni, mtoto kakaa kwenye kona peke yake, zaidi ya game anakwenda nayo. Lakini hizo game zenyewe pia kuna game nyingine zinawapoteza watoto. Game nyingine zinawapoteza watoto. Mtoto anakwenda kucheza game, anawekwa mtu yuko utupu pale, alafu yeye anatengeneza amvalishe nguo kwa kupitia game. Anaanza kumvalisha nguo moja moja. Sasa mtoto huyu unategemea anakwenda kwa nani baada ya hapo? Kwa hiyo anapotaka kutumia simu kwa ajili ya masomo, jitahidi kuwa naye karibu na uone kweli hayo masomo umetia bando na hayo masomo anayasoma kweli. Kwa hivyo nawaomba sana ndugu zangu, walimu wamekuwa wengi. Huyo mwalimu Google, mwalimu YouTube, mwalimu Instagram, si mwalimu Facebook, hao wote ni matatizo matupu.
Yako mambo watu wanaweza wakayapata ya maana, lakini yako mambo ya hatari zaidi ambayo yanaweza yakaiharibu dunia. Na wakishafika pahala pa kuwamaliza Waislamu, basi tuamini kwamba na kiama kitakuwa kimefika, kwa sababu watu waliobakia na maadili peke yake sasa hivi duniani ni Waislamu, na wao ndio kwa nguvu zote usiku kwa mchana wanapambana na hao. Kwa hiyo ndugu zangu, nisiwachoshe sana. Mashekhe wameyazungumza mambo mengi, nimeyazungumza haya kwa sababu nisije nikaondoka na dhima wakati tunajua namna gani dunia inakwenda sasa hivi. Sio mambo ya kufanya maskhara. Tukiwaharibu hawa watoto wetu, tusitegemee kuja kuwa na viongozi, tusitegemee kuwa na watu wa kuja kutoa dawa. Sheikh Sungura hapa alisema, sasa nini solution kwenye mambo haya? Wanaowafanya uharibifu huu wengine ni miongoni mwetu, tuko nao. Mtu anamwamini dereva wa bodaboda, anamwamini dereva wa bajaji, kitoto kidogo kimepakiwa na mtu wa bodaboda, anapita naye kwenye njia za ajabu, anarudi naye nyumbani. Hawa watu tunatakiwa pia, mashekhe, mtengeneze vikundi vya dawa, vio vinakwenda kwenye vikundi hivyo vya watu wa bodaboda, mnawavuta, mnawapa mawaidha, mnawaelekeza dunia inakwenda wapi na nini kinatakiwa kifanyike. Lakini jambo kama hili yeye akifanyiwa mwanaye, binti yake, atajisikiaje? Leo huwa tumekuwa tunahangaika na watoto, utasema labda umebeba mayai manake katika kuwachunga watoto. Miaka ya zamani wakati sisi tunakuwa, mtoto wa kike ndio akichungwa zaidi, kwa sababu akija na mimba itakuwa hatari kwenye nyumba, akija akileta ugonjwa itakuwa hatari kwenye nyumba. Leo mtoto wa kiume ndio kawa shabaha kubwa, unahangaika na mtoto wa kiume, hata watoto wa kike tumewasahau sasa hivi. Kwa hivyo nawaomba ndugu zangu, kila mmoja ashike nafasi yake. Kama mzazi mlezi, hakikisha unajua taarifa za wale unaowalea, hakikisha unajua taarifa za wale watoto ambao wewe ndio mashuhuri utakuja kuulizwa juu ya malezi yao. Hakuna mtu mwingine atakuja kuulizwa juu ya hilo. Usikubali mtoto akaharibika kwenye mikono yako. Kwa hiyo baada ya kuyasema haya, niwashukuruni sana kwa kunipa heshima ndugu zangu wajai kwa mara nyingine tena kuwa mgeni rasmi kwenye kongamano hili. Tunakwenda kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani una fadhila nyingi. Mwenyezi Mungu ameugawa kwenye makundi hayo matatu, basi tuhakikishe kwenye kila katika hayo makumi yake matatu tumepata yale yaliyokusudiwa ndani ya hayo makumi. Lakini tuzidishe dua na tuzidishe sala za usiku kumuomba Mwenyezi Mungu hawa waliopanga njama hizi za kuharibu ulimwengu awaharibu wao kabla ulimwengu haujaharibika. Tutumie nafasi hiyo kumuomba Mwenyezi Mungu tukiwa wa kweli, tukasimama kikweli kweli, Mwenyezi Mungu atatuonyesha na atawaonyesha wao na hayo mambo kibaradhuli ambao wanataka kuyaleta kwenye nchi zetu. Tukatae kama wanavyokataa nchi za wenzetu. Na mambo haya yalianza nyuma huko, yaliletwa hata Tanzania hapa, tukaambiwa, alikuja David Cameron wakati huo waziri wa Uingereza, anasema nchi yoyote itakayokataa kupitisha sheria za ushoga hazitopata misaada. Maana wametuona kama watu wa misaada, na mali nyingi za Afrika, maanake ile Europe underdeveloped in Africa, wao ndio wamepola mali zetu kwenda kuendelea. Lakini sasa leo wanataka kutuishia nayo. Lakini bahati nzuri kwenye Afrika alitoka mtu mmoja tu, marehemu Mzee Mugabe, alisema huo ukhabithi kwetu hapa Zimbabwe hauna nafasi, na wewe David Cameron kama unataka watu waoane, mimi nitakuwa mtu wa kwanza nikupose wewe kwanza, nikuletee posa wewe nikupe. Wewe utakuja Ulaya, tutakwambia Ulaya peponi. Mimi sina shida kuja Ulaya. Na mambo yale yakafa kwa wakati ule. Kumbe umerudi nyuma, umekwenda kujipanga chini chini. Sasa amekuja na huo upinde wa mvua. Mwenyezi Mungu ameuweka upinde kwa maana yake wa mvua. Wao wamekwenda kuchukua rangi zile wamezitia kwenye ukhabithi. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaombeni tupambane na mambo haya. Sina lugha nyingine ya kuwaeleza mkaelewa, lakini mjue kwamba nazungumza with sincere kwa sababu mambo haya yanauma, mambo haya yanaumiza, mambo haya yanaweza kuja kuliharibu taifa lolote lile duniani kama halitokuwa na mipango madhubuti ya kukabiliana nalo. Baada ya kuyasema haya, na yaliyoombwa ni kurudishie shekhe ili uweze kutufanyia kafara ya kikao. Inshallah tuendelee na ratiba nyingine. Watu wako hapa toka asubuhi wamevumilia ili wapate kile ambacho wameandaliwa na viongozi wao. Inshallah khair.